Naam, tuelekee viwanjani ambapo viwanja viwili vinavyojengwa katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia vinanuia kuimarisha vipaji vya michezo katika eneo la magharibi. Kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, wataalamu wanataka kuhusishwa ili kuhakikisha vinakamilishwa kwa kufuata viwango vya kuandaa mashindano ya kimataifa.
Uwanja wa Sudi eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma ulijengwa hivi majuzi. Sasa wenyeji wameanza kunufaika na matunda yake. Hii ni baada ya kuandaa sherehe za kitaifa za Madaraka mwezi Juni na baadaye kuandaa kipute baina ya AFC Leopards na Wazee, bila shaka ikivutia vijana wengi kuendeleza vipaji vyao.
Tunaweza sema kwa njia moja ama nyingine itakuwa ina build what we call sports economy.
Haya yanajiri huku serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikiendeleza harakati za ujenzi wa uwanja wa Kenyatta mjini Kitale. Utakapokamilika, utakuwa na uwezo wa kubeba mashabiki 20,000. Mbali na soka, pia fani za riadha, vikapu, voliboli na kuogelea vitapata makao hapa.
Tunataka tuhakikishe kwamba vile viwanja ambavyo katika mashule zetu za sekondari na katika shule za msingi pia tutengeneze zikuwe nzuri, zikuwe playable.
Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya akisema lengo kuu ni kuandaa mashindano ya kimataifa, kukuza vipaji vya vijana pamoja na kuletea kaunti hii mapato. Japo wataalamu wanaojikua kuna haja kuhusishwa ili kuwafikia viwango hivyo.
Ni wakati ambapo serikali inastahili ilete wataalamu ndani na itenge pesa na ikuwe na bajeti nzuri sana kuhakikisha kwamba hizi viwanja zinakamilika na zinakuwa katika hali ya kimataifa.
Hivi majuzi timu ya taifa ya soka Harambee Star ililazimika kuchezea mechi zake za nyumbani kuwania nafasi ya AFCON nchini Malawi, Uganda na Afrika Kusini. Hii ni kutokana na uhaba wa viwanja vyenye hadhi ya kimataifa, kwani uwanja wa Nyayo na Kasarani vinakarabatiwa. Bila shaka ni mojawapo ya harakati za kuhakikisha kwamba vijana katika eneo hili wanapata miundo msingi ya kuimarisha vipaji vyao. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.